Waswahili husema mgeni njoo mwenyeji apone, na sisi ni wenyeji wa Malkia na Mfalme wa Uingereza. Je, unatutizama ukiwa upande upi? Tueleze kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 na pia vile vile at Wanjiru Mbugua. Karibu katika Darubini ya KBC. Nitarejea na taarifa zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu, na hivi hapa vidokezo vya leo. Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza aanza ziara yake ya siku 4 humu nchini kwa hafla ya kipekee inayotazamiwa kuimarisha uhusiano wa Kenya na Uingereza.
All is going well. We have not had any ugly incident so far.
Serikali yasema hatua zote zimechukuliwa kulinda uadilifu wa mitihani inayoendelea kitaifa. Waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki azuru kaunti ya Baringo kutathmini hali ya usalama katika eneo hilo, huku mitihani ya kitaifa ikiingia kwenye siku yake ya pili. Mtangazaji wangu wa ishara ni Brian Muraru, nami naitwa Wanjiru Mbugua. Karibu. Rais William Ruto jioni hii atamwandalia Mfalme Charles wa tatu dhifa ya chakula cha jioni katika ikulu ya Nairobi. Viongozi hao wawili pia watatumia dhifa hiyo kuhutubia taifa kuhusiana na uhusiano wa muda mrefu baina ya Kenya na Uingereza tangu enzi za ukoloni. Mwanahabari wetu Timothy Kipnusu anatuandalia ripoti moja kwa moja kutoka ikuluni.
Shukran za dhati mwenzangu Wanjiru Mbugua ukiwa kwenye makao makuu ya shirika la utangazaji nchini KBC. Kama ulivyodokeza na kujia moja kwa moja kutoka kwenye ikulu ya rais, ambapo wakati wowote kutoka sasa tutakuwa tunamuona kiongozi wa taifa anawasili hapa katika eneo ambalo limeandaliwa dhifa ya chakula kwa Mfalme Charles wa tatu wa taifa la Uingereza pamoja na Malkia Camilla siku hii ambayo bila shaka ameweza kuelekezwa na kuweka shada la maua katika mnara kwenye bustani kwa kukumbuka wale ambao waliweza kuangamia katika taifa hili wakati wa enzi za ukoloni. Na maandalizi yamekamilika na nafahamu fika kwamba rais kwa sasa anamsubiria Mfalme Charles wa tatu kuweza kuwasili kutoka kwenye ubalozi au makazi ya ubalozi wa Uingereza, na bila shaka atakapofika, mtazamaji, tutakuwa nakuletea picha za moja kwa moja. Kumbuka kwamba hii ni mara yake ya kwanza kuweza kuzuru taifa la Jumuiya ya Madola, hasa katika taifa hili la Kenya, na mara ya nne, manake alikuwa amezuru hapa nchini mwaka wa 1971 na alikutana na mwanzilishi wa taifa hili Rais hayati Jomo Kenyatta, vile vile mwaka 1978 na hali kadhalika mwaka 1987, na wakati mmoja akaweza kuzuru taifa hili japo haikuwa ziara ya kirasmi, akiwa pamoja na Malkia Elizabeth wa pili. Nimebahatika sana kuweza kuwa na mkao na uwalishi pamoja na mshauri wa rais katika masuala kadha wa kadha ikiwemo masuala ya ulinzi na ambaye kwa wakati mmoja alikuwa waziri. Nazungumzia Balozi Monica Juma. Asante sana kuweza ni nafasi kuweza kuzungumza na KBC Channel. Pengine tueleze umuhimu wa ziara ya Mfalme Charles wa tatu pamoja na Malkia Camilla.
Asante sana. Leo tumempokea Mfalme Charles wa tatu katika ziara yake ya kwanza kwenye Commonwealth countries. Kwa hivyo hii ni ziara yake ya kwanza. Ziara hii ina umuhimu sana kwa sababu sisi tuna uhusiano na United Kingdom kutoka wakati tulipopata uhuru. Yeye ndiye aliyekuwa alimwakilisha mamake tulipokuwa tukipata uhuru mwaka wa 63 ambayo ni miaka 60 iliyopita. Kwa hivyo ni jambo la busara sana kwamba tunampokea leo. Kama unavyojua, Rais Ruto amekuwa akitembea kwenye nchi tofauti Wakati huu ambapo nchi nyingi duniani zina shida nyingi tu, lakini rais amekuwa wa kwanza kutembea ili kupanua uchumi wetu, ili kuzidisha urafiki wetu na nchi zingine duniani. Kwa hivyo ziara hii ni ya muhimu sana kwetu sisi kihistoria, lakini vile vile kwa mazingira yetu na vile vile kwa uchumi wa nchi yetu.
Wale ambao wanasema kwamba rais ameenda ziara nyingi kama mataifa mengi na kidogo ni hali tu ya kama ulivyodokeza kuweza kuboresha uhusiano, wewe unawaambia nini?
Rais ni diplomat wa kwanza katika nchi hii, kwa hivyo lazima afanye marketing, lazima azidishe uhusiano na nchi zingine, lazima apanue uchumi, lazima aombe investment. Kwa hivyo amekuwa akifanya kazi sana. Kwa hivyo Wakenya wote wanapaswa kuunga rais mkono. Tumeona wageni wamekuwa wengi, hata wiki ijayo tutapata wageni wengine, na tutazidi kupanua uchumi ili tupate vibarua kwa watoto wetu, tupate kurahisisha maisha ya watu wetu.
Asante sana.
Asante.
Naam, ni Balozi Monica Juma akidokeza tu kuhusiana na ile ziara yake Mfalme Charles wa tatu, akisema kwamba ni ya umuhimu zaidi katika taifa hili ili kuboresha uhusiano na vilevile swala zima la uchumi wa taifa hili na hali kadhalika swala la taifa hili kuwekeza mataifa mengine na kuleta wawekezaji hapa nchini kutoka mataifa ya ughaibuni. Na bila shaka tunataraji kwamba wakati huu ambapo kumeandaliwa dhifa ya chakula hapa katika ikulu ya rais, vilevile watakapokuwa wanahutubia na yeye atakapokuwa anachukua hatamu na kuzungumza, na tumai kwamba atakuwa anazungumzia swala ambalo limekuwa nyeti zaidi. Wakenya wamekuwa wakilizungumzia. Tume ya Haki za Kibinadamu KHRC imekuwa ikizungumza na baadhi ya jamii ikiwemo jamii ya Bagusi, jamii ya Kalenjin ambao wanataka kuweza kupewa ile taswira kamili iliyomfanyikia Koitalel Arap Samoei, vilevile jamii ya Bagusi, fuvu yake mshujaa wao ambaye bila shaka ni Otenyo Nyamaterere, hali kadhalika wale ambao wanahisi kwamba taifa hilo linastahili kutoa msamaha kwa madhila ambayo Wakenya walipitia. Kwa hivyo tutakwenda kupatia picha za moja kwa moja pindi tu dhifa hii ya chakula itakapokuwa inaandaliwa hapa katika ikulu ya rais. Kutoka kwangu Timothy Kipnusu, na kurejesha kwenye makao makuu ya shirika la utangazaji kwako mwenzangu Wanjiru Mbugua, uendelee na taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo.
Asante sana Kipnusu, usitumalizie pilau. Naam, basi tukiachana na hayo, Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza alianza ziara yake ya siku 4 humu nchini kwa hafla ya kipekee inayotazamiwa kuimarisha uhusiano baina ya Kenya na aliyekuwa mkoloni wake. Ziara hiyo ambayo ni ya kwanza kwa mfalme huyo nje ya bara Europa inajiri wakati Uingereza inalenga kuimarisha ushawishi wake katika ulingo wa kimataifa. Rais William Ruto mapema leo asubuhi alimkaribisha mfalme huyo Malkia Camilla na ujumbe wake katika ikulu ya Nairobi.
Takriban saa 4 na dakika 38, Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza na Malkia Camilla wakawasili ikulu ya Nairobi, ambako mwenyeji wao Rais William Ruto alikuwa tayari kuwapokea. Baada ya nyimbo za kitaifa za mataifa ya Kenya na Uingereza, Mfalme Charles wa tatu akatolewa heshima ya mizinga 21 na majeshi ya ulinzi ya Kenya kabla ya kukagua gwaride la heshima lililoandaliwa na jeshi la Kenya. Ukaguzi huo ulifuatiwa na hafla ya upanzi wa miti na Mfalme Charles na Malkia Camilla waliopanda miti ya Kiafrika kwa jina fern. Ni mti mwenye matawi marefu na membamba unaopatikana sana eneo la Afrika Mashariki. Mti huo ambao husalia kijani misimu yote huwa na urefu wa hadi inchi 4 unapokomaa na hivyo kuufanya maarufu katika eneo la Afrika Mashariki. Baada ya hafla hiyo, mfalme na malkia walielekea kwenye mkutano wa faragha na Rais William Ruto na baadhi ya mawaziri wa baraza la mawaziri. Baada ya takriban dakika 20 na mazungumzo ya faraghani, rais na wageni wake walijitokeza, ila hawakuwahutubia wanahabari wa humu nchini na wa kimataifa waliokuwa wakisubiri.
Bila shaka wewe mgeni wetu anafanya kila kitu kionekane kimeng'ara.
Basi kwingineko, Mfalme Charles wa tatu aliweka shada la maua katika kaburi la mashujaa wasiojulikana katika bustani ya Uhuru kwa heshima ya mashujaa wa Kenya waliofariki kabla ya uhuru katika siku ya kwanza ziara yake rasmi ya siku nne. Mfalme huyo pia ambaye ni mtetezi wa kilimo kisichotumia kemikali alitembelea City Shamba, mradi wa kilimo mahiri katika eneo la Kayole hapa jijini Nairobi.
Licha ya kwamba kasri la Buckingham halikusema iwapo Mfalme Charles wa tatu ataomba msamaha kwa dhulma zilizotekelezwa na Uingereza wakati wa vita vya Mau Mau, hatua ambayo ingewezesha serikali ya Uingereza kutoa wito wa kulipwa fidia, Mfalme Charles aliamua kuwaheshimu mashujaa wa Kenya walioangamia. Katika hafla ya kuweka shada la maua katika bustani ya kumbukumbu ya Uhuru Garden, aliandamana na Rais William Ruto.
This is one of the happiest day of my life.
Bustani hiyo ni uwanja mtakatifu ambapo Union Jack ilishushwa kwa mara ya kwanza. Bustani hiyo ni uwanja mtakatifu ambapo Union Jack, bendera ya Uingereza, ilishushwa kwa mara ya kwanza na bendera ya Kenya kupandishwa, huku wimbo wa taifa ukiimbwa kwa mara ya kwanza mnamo Disemba tarehe 12 mwaka 1963. Mfalme na wasaidizi wake walipitishwa sehemu ambapo inaonyesha mashujaa waliopigania uhuru wa Kenya katika ukumbi wa Legends ambao huonyesha maisha ya marehemu Mzee Jomo Kenyatta, Mekatilili wa Menza, Koitalel Arap Samoei, Jaramogi Oginga Odinga na Nabongo Mumia miongoni mwa wengine. Baada ya ziara hiyo, mtetezi wa kilimo kisichotumia kemikali Mfalme Charles alipelekwa katika eneo la City Shamba huko Kayole. City Shamba ni biashara ya kilimo ya mjini katika hospitali ya Mama Lucy ambapo bustani za jiji zinazofaa kwa maeneo madogo hujengwa kwa kutumia mbinu za kisasa za kilimo kama vile kilimo cha wima. Mfalme huyo alitangamana na maafisa wa kituo hicho huku akimweleza kuhusu kilimo na hata kuvuna baadhi ya mazao. Baada ya kukamilika kwa siku ya kwanza ziara yake, ni wazi Uingereza inapania kuendeleza uhusiano kati ya mataifa haya mawili.
Kando na hayo, Tony Massey Bloomfield ni raia wa Uingereza ambaye ameishi humu nchini kwa miaka 77 sasa na kushuhudia baadhi ya matukio ya kihistoria ukiwemo mpito wa mwaka 1963 wa Kenya kutoka utawala wa mkoloni hadi taifa huru. Tony pia alishuhudia kutawazwa kwa Malkia Elizabeth wa pili mwaka 1952 alipokuwa kwenye ziara yake humu nchini Kenya. Na mwanahabari wetu Marie Yambo alikutana na Tony nyumbani kwake katika mtaa wa Hurlingham hapa jijini Nairobi kujaribu kufahamu maana ya ufalme wa Uingereza kwa raia wa nchi hiyo, mambo yanayofaa kufanywa na yale yasiyofaa kufanywa wakati mfalme yuko humu nchini. Tizama.
Tony Massey Bloomfield wa umri wa miaka 86 anafurahia ufalme ingawa ameishi humu nchini kwa kipindi kirefu cha maisha yake. Anaamini kwamba mfalme ni sihara ya uongozi wa kidini.
I love the monarchy because I think you're probably aware that on the crown of all the royal crowns is a cross to remind us all that she is aware of, and he is now aware of, the King of Kings and the Lord of Lords.
And Lord of Lords.
Alisema kuwa ingawa Uingereza imekoma kuwa nchi ya kidini, kwake mfalme ni ukumbusho wa imani ya Kikristo iliyobainika wakati wa kutawazwa kwa Mfalme Charles wa tatu.
There was a part of the coronation where he goes into this tent and makes his solemn vows
The things which I have herebefore promised
to God to serve him all his life. And if you remember, the moderator of the Church of Scotland presents the king with what he describes as the most precious gift this world affords, and that is the Bible.
Itifaki katika ufalme wa Uingereza ni kwamba mfalme sio tu mkuu wa ufalme bali pia serikali.
He does provide continuity, and that's what I like. I think, when the monarch dies, they always say, if it's a man, they say, the king is dead, long live the king. The next one. So there's no period, there's no long period for elections and that sort of thing.
Lakini mkewe ambaye ni malkia hahusiki kwenye wadhifa huo.
The Queen Consort was not anointed like the King was, so she's aware that her position is just slightly subsidiary to his, but he depends on her tremendously.
Hadharani, Malkia Camilla hutembea hatua kadhaa nyuma ya mfalme kama ishara ya heshima kwake. Ingawa hana mamlaka yoyote ya kisiasa, jukumu la mfalme ni huduma kwa watu. Na watu wanapopata fursa ya kukutana naye, kuna itifaki fulani zinazohusiana na kumsalimia kwa mkono. Maria Mboni nikiripotia Darubini Channel 1.
Na basi mpenzi mtazamaji, inatia moyo sana kuona yote haya yanayotukia wakati huu mbele ya macho yetu, licha ya mengine mengi ambayo yanaendelea humu nchini kisiasa. Na basi nitarudi na taarifa zaidi tu baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.
Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums.
All holders are notified to report and surrender unclaimed financial assets to the Unclaimed Financial Assets Authority, UFAA, on or before November 1st, 2023. It is now easier to report and surrender. Visit www.ufaa.go.ke and get started. Beat the November 1st deadline. It is your turn to surrender and report qualifying unclaimed financial assets. Pass the baton. Unclaimed Financial Assets Authority. Receive, safeguard, reunite.
This is the first time it's happening in Africa.
That's where we can measure up where we really are.
أكبر فريق في الكرة التونسية.
Enyimba is Nigeria.
I want Mamelodi Sundowns to conquer Africa.
Angola style is fighting and very fast players.
TP Mazembe ni ekipi sa kufanya histoire monde mzima.
عندنا طاقات كبيرة، عندنا طاقات لعابة كبار.
Simba Tanzania.
أي بطولة هي بالنسبة لنا بتبقى أهم بطولة.
Na basi unatizama Darubini ya KBC nami Wanjiru Mbugua. Kumbuka pia unaweza kuendelea kuungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 na at Wanjiru Mbugua. Maseneta wamepiga kura kusikiliza hoja kuhusu kung'atuliwa kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza kwenye vikao. Uamuzi huo uliafikiwa licha ya migawanyiko mikali kati ya mirengo miwili ya kisiasa, kwani wanasema maseneta wanaoegemea mrengo wa chama tawala walipinga kuanzishwa kwa kamati ya kuchunguza tuhuma dhidi ya gavana huyo. Gavana Kawira anakabiliwa na tuhuma tatu zikiwemo ufujaji wa fedha za kaunti na upendeleo miongoni mwa shutuma nyingine. Kamche Menza na taarifa kamili.
The particulars of this allegation are that the governor, one, embezzled county funds through the governor's relatives; two, withdrew county funds through false claims of payment for supplies and services rendered by the governor's relatives, despite being ineligible to tender for or supply goods to the county government. Illegally, irregularly, and fraudulently hounded the deputy governor's staff out of office by purporting to accept their non-existent resignations.
When you sit in these committees, most of the time you go through volumes of documents to be able to interrogate governors. If you do not take the time to be able to look at the evidence properly, you will be doing this house a disservice.
It is the responsibility of this House, Mr. Speaker, to find out whether on the facts and the evidence that threshold has been made. And in my submission, Mr. Speaker, it is close to impossible in an interrogation such as the one that happens in plenary to establish the facts and the law of the allegations and whether that threshold has been met.
I want to plead with our colleagues, even if you're pursuing a particular interest, don't be unfair on the House. Don't cast aspersions to the House and believe that for whatever reason, members will suddenly not reason, that the only way you can concentrate is if you're reduced from being 67 to only 11 of you. I don't think that is fair to the House.
We want as female to be respected. So we want our voices to be fully heard. They can only be heard completely through plenary in this house. So I continue rising and supporting that we go the plenary way.
Serikali imesema mikakati kabambe imewekwa kuhakikisha kuna uadilifu katika mitihani ya kitaifa inayoendelea. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema hakujaripotiwa visa vyovyote vya udanganyifu na kwamba juhudi na ushirikiano wa sekta mbalimbali kuhusu uangalizi wa mitihani hii zinadhihirisha udhabiti wa kukabiliana na masuala yoyote ibuka.
Ni siku ya pili mitihani ya kitaifa ikiendelea na serikali haijaripoti ila yoyote. Akizungumza wakati alipokagua jinsi mitihani inavyoendelea mtaani Kibra, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alisema shughuli nzima inaendelea bila matatizo.
All is going well. I must say that we have not had any ugly incident so far.
Watahiniwa wa mitihani wa kitaifa wa shule za msingi KCPE walifanya karatasi tatu leo, huku wenzao wa gredi ya 6 KPSEA wakifanya karatasi mbili. Serikali imehakikisha hali ni shwari kwenye sehemu zinazokumbwa na ukosefu wa usalama.
The government will continue tightening the security measures in those particular areas of the country. And of course, for government to be able to manage, we ask the local communities also to come forward and give intelligence and information to government so that we can be able to combat and counter those bad elements within our society.
Machogu alisema serikali imehakikisha mitihani hii haitakumbwa na udanganyifu.
We've not had any single incident of malpractice or cheating anywhere within the country in all our centers. And this is partly because of the kind of measures that we have been able to put in place.
Wakati huo huo, serikali imewahakikishia wanafunzi watakaokosa kufanya mitihani hii kutokana na sababu zisizoweza kuepukika watapewa nafasi baadaye.
We shall make sure that as much as we can, all our children who are able to sit for the exam will sit for the exam. Those who will not be able to sit for this KCPE, we shall be able to look at ways in which as government we shall assist these children to transit to the next level.
You should not panic because your teachers and your parents have prepared you well for these exams. Are we together? Yes. There is nothing strange or too unique about exams. It is what you have been learning each and every what? Each and every day.
Mitihani hii itakamilishwa hapo kesho.
Na mtu mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi katika eneo la Baringo Kaskazini baada ya washukiwa wa ujambazi kuvamia kijiji cha Ngarutuko na kuiba idadi isiyojulikana ya mifugo. Haya yamejiri huku wabunge William Kamket na Peter Lochakapong na Seneta Julius Murgor wakitakiwa kufika kwenye makao makuu ya idara ya ujasusi katika eneo la Rift Valley mjini Nakuru kuhusiana na madai ya uchochezi katika eneo hilo. Waziri wa usalama wa kitaifa alikuwa kwenye kaunti hiyo hivi leo alikoandaa mkutano wa maafisa wa ngazi za juu wa kiusalama karibu na eneo la kisa hicho cha ujambazi.
Tukaambiwa ng'ombe imeshaibiwa hapo Ng'aratuko na ikauawa huyo kijana yangu. Sasa nataka niseme ya kwamba yeye ilikuwa hapa na tayari amesikia.
Hakuna mkutano ya security na wamejaribu. Sasa hii mtu mmoja tumepoteza mtu mmoja, kijana mdogo sana mwenye angekuwa na maisha.
So tukiendelea kupoteza vijana, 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 hii area itakuwa iko na watu.
Watoto hawawezi wakakaa kwa sababu saa zile bunduki ililia, tunakutana na watoto, watu wanakutana na watoto wanakimbia huko nyumbani kwa sababu mahali walikuwa hakuna security.
Tukisonga mbele, wataalamu kadhaa wa masuala ya kiuchumi ikiwemo ofisi ya msimamizi wa bajeti na kamati ya bunge ya bajeti miongoni mwa wengine, hivi leo wamependekeza mageuzi katika sera ya kitaifa kuhusu ushuru ili kuwapunguzia mzigo watu wa mapato ya chini. Wakiongea walipofika mbele ya kamati ya kitaifa ya mazungumzo, wataalam hao pia walipendekeza kuongezwa kwa uzalishaji chakula humu nchini ili kuepuka kutegemea vyakula vya kuagiza.
Taifa ya mazungumzo hii leo imekutana na wataalamu mbalimbali kwa mapendekezo kuhusu namna ya kupunguza gharama ya juu ya maisha. Ofisi ya msimamizi wa bajeti imependekeza mageuzi katika sera ya ushuru ili kupunguzia mzigo wa Kenya, hasa wale mapato ya chini, pendekezo lililopata uungwaji mkono na wataalamu wengine.
We feel that the increases may not be progressive and are burdening the various households. We also know that too much taxation may lead to actually evasion, tax evasion.
Aidha, msimamizi wa bajeti alitoa wito wa kuchukuliwa hatua kali dhidi ya wafisadi ili kuzuia wizi wa pesa za umma.
Measures to eliminate corruption and ensure proper utilization of public funds for the benefit of the citizens.
Kamati ya bunge ya bajeti kwa upande wake ilipendekeza kupunguzwa kwa matumizi ya serikali. Nayo taasisi ya masuala ya kiuchumi ilisema serikali inafaa kutoa msamaha wa ushuru kwa biashara zinazokumbwa na matatizo ya kifedha kutokana na athari za janga la COVID-19.
The conversation we've gone with so far is to subsidize farmers. And it tends to big farmers who are the ones who got the subsidy, fertilizer and got the seed. And so they have big stores. But if somebody in a certain market say, if this was a Bomas village and their income has not grown for 5 years, that supply does not help them.
Nacho chama cha maendeleo ya kitaifa kimesema nchi inapaswa kuwekeza zaidi katika uzalishaji chakula humu nchini ili kupunguza utegemeaji vyakula vya kuagiza kutoka nje.
The main primary cause is the too much imports relative to our exports. The difference between the two, I got some numbers here, is 5.8 billion US dollars, which is about 900 billion, which you have to finance. You have to find new dollars to pay for your imports.
Giverson Maina, Darubini.
Na basi mtazamaji, kama tujuavyo, tumekuwa na mgeni huyu kutoka kule Uingereza, Mfalme Charles na pia vile vile mkewe Camilla, na wamekuwa na shughuli nyingi tangu walipowasili hapo jana usiku. Tumeona wametembezwa katika yale makaburi ya wale watu wasiojulikana, na pia kwa hivi sasa tunafahamu kwamba wako pale ikulu ya rais ama State House wakisubiri kuandaliwa hafla kubwa, karamu ya jioni ama ukipenda banquet ya dina ya leo jioni. Kwa hiyo tunaungana nao pale wenzetu wakiwa State House, tukiangalia tu kidogo vile ambavyo karamu inaendelea. Tunaona kuna bendi tamu inatuchezea mziki taratibu. Kwa hiyo tusikize kidogo.
Naam, basi katika biashara ipo haja kwa wakulima kujumuisha teknolojia mpya na ubunifu ili kubadili sekta ya kilimo na kuimarisha uzalishaji chakula. Haya yalibainishwa wakati wa kongamano la Kiafrika kuhusu teknolojia za kilimo lililoanza jijini Nairobi. Kwa hizi na habari nyingine, huu hapa mkusanyiko wa taarifa zetu za biashara.
Ingawa bara Afrika lina zaidi ya 60% ya ardhi ya kilimo duniani, bara hili bado huathirika kutokana na uhaba wa chakula. Katika juhudi za kushughulikia hali hiyo, Kenya inaandaa kongamano la kwanza la Kiafrika kuhusu teknolojia za kilimo kujadili jinsi bara hili linavyoweza kutumia teknolojia kuharakisha uzalishaji. Waziri wa Kilimo amesema kuwa utumiaji wa teknolojia za kisasa za kilimo utaiwezesha Kenya kutumia uwezo wake mkubwa katika kilimo.
Agriculture offers one of the quickest payback periods for investments, as it has great potential to generate higher incomes for our people and create employment opportunities. But to unlock this potential, we must embrace new technology and innovation.
Wakati huo huo, mradi wa kushughulikia taka unaotekelezwa na shirika la Child Fund kwa usaidizi wa kampuni ya Coca-Cola umewapa ujuzi wa kibiashara mamia ya vijana na wanawake jijini Nairobi na pia kuhamasisha familia 25,000 kuhusu ukusanyaji na utupaji ufaao wa taka. Mkurugenzi wa shirika la Child Fund humu nchini Alice Ankur alisema kuwa kutokana na mradi huo wa Tunawiri na Taka kuna hakikisho kwamba kuna soko tayari kwa taka za plastiki na kuimarishwa kwa ushirikiano wa washirika wa ushughulikiaji taka.
People and women have been able to collect over 2,200 metric tons of waste. They have had training and exposure, and they have also been trained in enterprise development so they can know how to turn waste into wealth.
Hatimaye, mipango inaendelea kuwapa mafunzo watengenezaji bidhaa wa humu nchini kuhusu viwango mbalimbali vinavyohitajika katika masoko makuu katika juhudi za kuimarisha uuzaji bidhaa nje. Mafunzo hayo yananuia kuhakikisha kwamba bidhaa za humu nchini zinatimiza viwango vya kimataifa ili watengenezaji bidhaa wa humu nchini waimarishe ushindano wao duniani.
Government has directed that every government agency, whether you are a state corporation, whether you are a state department, that you must buy up to 40% of all your in a year must buy locally made Kenyan products.
Edna Murungi, Darubini.
Are notified to report and surrender unclaimed financial assets to the Unclaimed Financial Assets Authority, UFAA, on or before November 1st, 2023.
Boy, when you are par with we, a good time is guaranteed.
Bounce. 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 Hop. Skip your enemy there. Sing your one from left to right, you know this I go mad then. I could no man with the whole of them I humiliate.
Pass the baton. Unclaimed Financial Assets Authority. Receive, safeguard, reunite.
Karibu sasa mwanaspoti, tujitose nyugani. Ukiniita KD bila shaka utakuwa umegonga ndipo.
Timu ya taifa ya wanaume ya hoki itakuwa ikiwania alama kamili ili kuimarisha matumaini ya kushiriki kwenye michezo ya Olimpiki mwaka ujao itakapochuana Ghana kesho kwenye mechi yake ya tatu ya mashindano ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki mjini Pretoria nchini Afrika Kusini. Kikosi hicho cha kocha Fidelis Kimanzi kiliandikisha ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Zambia kwenye mechi ya pili baada ya kupoteza mabao 2-0 dhidi ya Misri kwenye mechi ya ufunguzi, na itawalazimu kuandikisha ushindi dhidi ya Ghana ili kuwa katika nafasi bora ya kushiriki michezo ya Olimpiki mwaka ujao jijini Paris nchini Ufaransa. Kwa sasa Misri inaongoza kundi B kwa alama 6 huku Kenya na Ghana zikishikilia nafasi ya pili na kwa alama 3 kila moja. Washindi watajumuika na Ufaransa, Australia, Uholanzi, India na Uchina ambao tayari wamefuzu kwa michezo hiyo ya Olimpiki. Kocha wa timu ya taifa ya raga wachezaji 15 kila upande Carlos Katwa amesisitiza kuwa kikosi chake kina uwezo wa kuandikisha matokeo bora dhidi ya Zambia kesho kwenye michuano ya kuwania kombe la Victoria jijini Kampala nchini Uganda. Kocha huyo amewataja wachezaji 13 wapya kikosini watakaokabiliana na Zambia.
Kenya Simba ziliwasili jijini Kampala jana na imekuwa ikifanya mazoezi katika uwanja wa kilabu cha Kyadondo kabla ya kukabiliana na Zambia. Kocha Carlos Katwa amewataja wachezaji 13 wapya kikosini.
We prepared very sufficiently, we prepared very hard. We've tried to implement everything, but I think it's just a continuation of where we left off the last time we assembled. So the guys are looking sharp.
Paul Mutsami, Alfred Orege, Joel Zunga, Hilary Mwanzilwa, Ibrahim Ayo, Hilary Odhiambo na Jenson Misoga wataichezea timu hiyo kwa mara ya kwanza. Timu hizo zilichuana mara ya mwisho mwaka 2019 ambapo Kenya iliandikisha ushindi wa alama 31-6. Nahodha George Nyambua atakiongoza kikosi cha Kenya dhidi ya Zambia. Simba zitachuana na Uganda kwenye mechi yake ya pili ya kuwania kombe la Victoria Jumapili hii. Sila Onyango, Darubini Michezo.
Shabana FC itachuana na mabingwa watetezi Gor Mahia kesho kwenye raundi ya 9 ya ligi kuu ya soka ya FKF katika uwanja wa Kasarani. Shabana FC iliyo katika eneo la kushushwa ngazi imejinyakulia alama 7 kufikia sasa baada ya kushinda mechi moja pekee kati ya 8 walizocheza kufikia sasa.
Shabana FC yenye makao yake mjini Kisii itakuwa ikinuia kuandikisha ushindi wake wa pili kwenye raundi ya 9 ya michuano ya ligi ya soka ya FKF itakapokabiliana na Gor Mahia uwanjani Kasarani. Kogalo imejivunia rekodi ya kutoshindwa kufikia sasa baada ya kucheza mechi 8. Kogalo inajivunia rekodi ya kutoshindwa kufikia sasa baada ya kucheza mechi 8, kushinda 4 na kutoka sare mara 4. Gor Mahia inashikilia nafasi ya pili kwenye msururu wa ligi kuu kwa alama 16 huku Shabana FC ikiwa katika eneo la kushushwa ngazi kwa alama 7. Kwenye mechi nyingine zitakazochezwa kesho, FC Leopards itachuana na Kariobangi Sharks, Tusker FC kabiliane na Ulinzi, Muhoroni Youth icheze na Bidco United, vinara wa sasa Posta Rangers watakabiliana na Kakamega Homeboys, huku KCB ikimenyana na Sofapaka.
Mshambulizi wa timu ya taifa ya Argentina na klabu cha Inter Miami Lionel Messi alitajwa mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or kwa mara ya 8 kwenye hafla ya mwaka huu iliyoandaliwa jijini Paris nchini Ufaransa. Wakati huo kiungo wa timu ya taifa ya Hispania na klabu cha Barcelona Aitana Bonmati alinyakua tuzo hiyo kwa upande wa wanawake.
2023 Ballon d'Or France footballer is Lionel Messi.
For the 8th time in his career.
Messi aliweka rekodi baada ya kuwapiku Erling Haaland wa Manchester City na Kylian Mbappe wa Ufaransa waliochukua nafasi za pili na tatu mtawalia. Messi kwa sasa ameshinda tuzo hiyo mara 8 na mara 3 zaidi ya Cristiano Ronaldo aliyeshinda tuzo hiyo mara 5.
This chapter in the career of one of the game's finest footballers.
Women's Ballon d'Or 2023 goes to Aitana Bonmati.
Katika kitengo cha wanawake, Aitana Bonmati alishinda tuzo hiyo kwa mara ya kwanza baada ya kuisaidia Barcelona kutoa taji ya kilabu bingwa barani Ulaya kwa wanawake na timu ya taifa ya wanawake ya Uhispania kutoa kombe la dunia.
Ladies and gentlemen, the Women's Ballon d'Or of this year.
Trophy winner is the brilliant Erling Haaland.
Le trophée Gerd Muller est remis à Erling Haaland.
Mshambulizi wa kilabu cha Manchester City Erling Haaland alinyakua tuzo ya Gerd Muller baada ya kufunga idadi kubwa ya mabao msimu uliopita. Mlinda lango wa kilabu cha Aston Villa Emiliano Martinez alituzwa tuzo ya Yashin ambayo hukabidhiwa mlinda lango bora duniani.
Et oui, le papa d'Emilia.
Jude Bellingham wa Real Madrid alishinda tuzo ya Kopa, tuzo ambayo hukabidhiwa mchezaji bora kwenye umri usiozidi miaka 21.
Pour le club ayant le plus de nominés au Ballon d'Or.
And the winner is
Et le vainqueur,
Manchester City na timu ya wanawake ya Barcelona zilitajwa timu bora duniani mwaka huu, huku Vinicius Junior akitwaa tuzo ya Socrates.
Vinicius Junior, du prix Socrates.
Instituto Vinu Jr. and the gold of his foundation is helping on.
Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya The GOAT Lionel Messi, nakamilisha Darubini Michezo siku ya leo.
Na basi KD, unafahamu kwa huyu jamaa ambaye ameishi huku Mwingereza, ameishi Kenya miaka 77, anaitwa Tony Masi. Ile taarifa yake Mari Ambo alikuwa anatueleza kuwa vile ambavyo mfalme akitembelea, akizuru nchi, yeah.
Akitembea vile wakizuru nchi, mipangilio inayopaswa kufuatiliwa,
Naam. Na mbali na hayo, kitu ambacho mimi nimekiona ambacho amesema ambacho pia ni cha umuhimu ni kwa mbali na kuwa yeye ni kiongozi wa kisiasa, yeye si mwanasiasa, lakini ni pia yeye ni kiongozi wa kidini. Maana yani ukiangalia ile vile ambavyo ametawazwa akaja kuwa mfalme, kila kitu ambacho amepitia, utaratibu wote ambao amepitia ni utaratibu wa kidini.
utaratibu wote wa kidini,
Kwa hiyo inaonekana amepatiwa yani, inaitwa nini? Amepatiwa ukubwa sana zaidi ya mwanasiasa.
zaidi ya mwanasiasa, mfalme.
Yeah. Yani kama umungu.
Ukiangalia kidini ni ziara ya kihistoria.
Umungu fulani.
Macho yote hivi sasa Ikulu ya Rais.
Bila shaka. Bila shaka.
Dhifa ya chakula cha jioni. Ni picha ambazo tunaziona kwa hivi sasa, ni picha za bendi. Hii ni bendi ambayo inatumbuiza watu pale katika Ikulu ya Rais.
Ya hali ya juu.
Dhifa hali ya juu, dhifa ya chakula cha jioni ambayo ameandaliwa Mfalme Charles na mkewe Camilla pale Ikulu ya Rais.
Naam.
Wanahabari wetu wako pale waweze kutupatia zile utaratibu, matukio mbalimbali kutoka Ikulu ya Rais.
Bila shaka. Ni karamu ya kukata na shoka. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona katika picha zetu pale, tunaona kuna bendi ambayo inaendelea kuwatumbuiza wageni waheshimiwa, wageni watukufu, na hii si hafla ya kawaida kwani inatizamwa kila mahali, kila upande duniani, wanaangalia, wanatazama. Naam, na kuna wageni mashuhuri kama vile Babu na Mwamba,
Waziri wa usalama, waziri wa ulinzi Aden Duale, kuna waziri wa michezo Ababu Namwamba, mawaziri mbalimbali wamefika katika Ikulu ya Rais, wamealikwa pale ili kuweza kujumuika na Mfalme Charles na mkewe Camilla kwenye chakula hiki cha jioni.
naam, naam. Bila shaka. Na pia yuko Kipnusu.
Kipnusu yuko pale, unajua Kipnusu tumemtuma, lazima wajibike.
Mwenzetu.
Mwenzetu lazima wajibike pale. Kumbuka walizuru, wako kwa ziara ya siku 4 humu nchini.
Naam.
Leo walizuru maeneo mbalimbali, walikuwa katika bustani ya Uhuru Gardens, alafu kisha wakazuru maeneo ya Kayole, kuna shamba liko pale. Kwa hivyo wako humu nchini kwa siku 4 kabla ya kukamilisha ziara yao ya humu nchini.
Naam, na pia unaona ni kama ambaye wangependa kuhakikisha kuwa hatuko katika ile hali ya chakula cha kemikali, maana nimeona amezuru ile City Shamba. City Shamba ni maeneo ambayo kunatengenezwa chakula ambacho hakitumii kemikali ama organically grown, ndio.
Organic wanasema. Hizo ndo zile wanaziita GMO.
So kwa hiyo hapana.
Ama ni organic, tofauti.
Tofauti. Tofauti. Ndio, kwa hiyo yeah,
Hizi ni picha za moja kwa moja kutoka Ikulu ya Rais. Ni dhifa ambayo inatarajiwa kuwa dhifa ya kipekee.
naam.
Kukamilisha hapo, Jamila, tunafahamishwa na mwelekezi wangu upande wa pili Timo, tunawaacha na picha za moja kwa moja kutoka Ikulu ya Rais. Kuna cha mno?
Naam, hakuna cha ziada, na kwa niaba ya wote waliofanikisha Darubini ya KBC usiku wa leo, naitwa Wanjiru Mbugua na mtangazaji wangu wa ishara amekuwa Brian Muraru. Endelea kuwa nasi.
Kama kawaida, KD, kwaheri.
Kosi kosi kana kurikana baha kuzadangana mwere uwedu kalukire masini uhiko amala kokole yunamala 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 amala kokole yunamala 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 amala kokole. Aya rero ni rero isikuro tariza lola inafaa vijo osini unazegeda. Aya rero ni rero isikuro tariza lola inafaa vijo osini unazegeda. Polisi osisisirego twazigamba unaboya maisha mato yenye baraka yeye pekee kudumisha usalama heshima sio utumwa walisema.